Ni chombo ambacho kinataka kulelewa. Ujue mwanaume ni kama nanga, muda wote inapaa.
Wenyewe wanasema eti mwanaume kama mtoto.
Yes, mwanaume ni kama mtoto anahitaji kulelewa, umbembeleze, ufanye, umdekeze hata kama akikosa, Ehe, hata akikosa, mume wangu leo umekosa, kesho utapata, vitu kama hivyo.
Kudekezwa, kuongea naye kwa lugha nzuri laini.
Kwa hiyo unakuta hata mwanaume kutoka nje ya ndoa si sana.
Inakuwa shida.
Lakini sasa unakuta mwanamke una watoto watatu, mumeo kakosa siku moja, kelele majirani nyumba nzima, nataka kuondoka, niachwe, una mwanamke nje. Kumbe maskini ya Mungu hana. Ushanifahamu?
Unaamini kuna wanaume hawana wanawake nje ambao kwenye ndoa?
Wengi wao wanao,
Kwa nini wanao?
kwa sababu ndani ya nyumba zao bugza ni nyingi.
Ni bugdha au ni tabia ya wanaume kuwa na wanawake wengine nje?
Si kwamba wote wana tabia hizo.
Kuna this clip nimeona mama jana nafikiri on TikTok. I use TikTok a lot. And she was saying hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja. Wanawake mkubali au mkatae. And he was really saying that unajua nini? Hawa wanaume lazima wawe na wanawake wengi. Hiyo ndio ushupavu, ushababi. Na mwanaume ambaye ana mwanamke mmoja, yani hajielewi. She was saying that. So I was like, okay, ni content anatafuta au ni uhalisia? Lakini ukiangalia kwenye uhalisia, wanaume jamani.
Ngoja nikwambie Diva the Boss, si kwamba wote wana tabia kama hizo. Kuna wengine hata huko nje waangalie wanawake. Anatoka asubuhi saa 10 asharudi ndani, na muda wote yuko na mkewe, kashika simu, kaangalia nini kimeendelea, kama hivyo anafurahi, wanaenjoy. Lakini asilimia kubwa wanaume wanakuwa na wanawake nje kwa sababu bugza za kwenye familia. Watu waliopanga nyumba hizo wanajua bugza kwenye nyumba za kupanga, unakuta Unajua kuna wanaume wengine washajitengenezea maisha.
Kuna bugdha kwenye nyumba za kupanga. Hizi ambazo sio za kupanga je?
Maisha yafanani kama vidole.
Nalo neno.
Ehe, kuna mwingine kashajitengenezea maisha, anajua kesho mke anakula nini. Lakini kuna mwingine mpaka kesho aende sokoni, akae, auze, ndo ajue mwanamke anakula nini.
Maisha yanatofautiana.
Maisha yanatofautiana, maisha yangu tofauti na ya mtu mwingine.
Maskini. Nalo neno.
Yes, kwa hiyo unaweza
Ingawa mwezi huu wa kwanza maisha yanaanza kufanana. Si mchezo
Mwezi huu hakuna tajiri wala maskini.
Mwezi huu hakuna tajiri wala maskini.
Wote level moja.
Kwa namwangalia Idari Kavira yuko Marekani anafanya shopping Louis Vuitton, kuski Dior.
Ehe. Yes. Ehe.
Kasema jamani,